Serikali Sasa Imeonekana Kuzima Mgogoro Wa Kidiplomasia Kati Yake Na Jamhuri Ya Kongo, huku sasa Waziri Wa Mashauri Ya Kigeni Na Mkuu Wa Mawaziri Nchini Musalia Mudavadi Akiondolea Serikali Ya Kenya Lawama. Hii Ni Kufuatia Ripoti Za Kuzinduliwa Kwa Muungano Kati Ya Kiongozi Wa Upinzani Wa Congo Na Kundi La Wapiganaji. Ni Hatua Inayojiri Huku Tayari DRC Ikiwa Imemwamuru Kurejea Nyumbani Balozi Wake Hapa Nchini.
Kufuatia moshi wa mzozo wa kidiplomasia kati ya Kenya na DRC, Msemaji wa serikali Isaac Mwaura alikuwa ameandaa kikao na wanahabari.
Of truth.
Kikao hicho hata hivyo hakikufanyika na badala yake Waziri Musalia Mudavadi akatuma taarifa kuhusu mzozo unaotishia uhusiano wa Kenya na Jamhuri ya Kongo. Haya yakijiri siku moja baada ya serikali ya Kinshasa kumuita balozi wake wa Kenya John Nyakeru kurejea nyumbani na kumtaka kikaoni balozi wa Kenya nchini humo. Sababu kuu ikiwa kubuniwa kwa muungano wa kisiasa kati ya kiongozi mtoro wa upinzani Corneille Nangaa na waasi wa kundi la M23 hapa Nairobi. Kenya hata hivyo imejitenga na kile inasema ni matamshi yanayoweza kuyumbisha amani na usalama wa taifa rafiki la DRC na kusema kuwa serikali imeanzisha uchunguzi.
Kuna mambo yalikuwa yametokea kidogo tu kati ya taifa la Kenya na marafiki wetu kutoka DRC. Kuna watu walikuja hapa Kenya wakatoa statement, na hiyo statement ikawatia wasiwasi, lakini tumerekebisha. Nimetoa ujumbe na nataka nifuatilie nihakikishe kwamba wanajua kwamba Kenya haina nia mbaya kwao kamwe.
Waziri Mudavadi akiitetea Kenya kwa tuhuma za kuingilia masuala ya DRC.
Kwa hivyo taifa la Kenya halihusiki na mambo yoyote maovu kuhusu mataifa mengine ambayo yako hapa ama yako kwingine.
Mzozo wa kidiplomasia kati ya Kenya na Jamhuri ya Kongo ukijiri siku chache kabla ya taifa hilo la Kongo kufanya uchaguzi wake mkuu wa urais na ubunge Jumatano ya tarehe 20. Chemutai Goin, Runinga ya Citizen.